Basi bila shaka mtazamaji, leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa, pia kumbuka kwamba hii ni siku ya kuchambua vitabu vya fasihi andishi. Mwanzo nisemeni karibuni sana kwenye studio za TV47. Karibu nami mtazamaji ni Yudia Kamonjo, huyu ni mwandishi. Nitakuwa nikimpatia nafasi ajitambulishe na pia niko naye Wahome. Nianze naye Wahome, naomba uwasalimu watazamaji wetu na jinsi umepokea taarifa za kwa kufariki kwake aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Karibu.
Murungu nenyengodie Murungu. Great men standing to defend the nation. Chebukati, man fallen. Hope not from to oblivion. We mourn, we mourn the departed. Murungu nenyengodie Murungu nenyengodie. Wahome kwa jina Gathu Wahome, mwandishi. Nimeandika vitabu mbili, moja ya kwanza back in 2015 on Encountering Sorrow. Alafu ya pili sahi ziko hapa, New Roots. Pole sana kwa familia ya Chebukati. The affected, the nation at large. Pole sana. We just hope for more peace, yeah, more responsibility. And tutajua, I hope tutapata mtu mzuri kama yeye. Yes, he's not perfect, alikuwa na shida zake, but at the end of the day, he has achieved what he did. We might disagree kwa vitu mingi sana, lakini at the end of the day, we are all Kenyans. So wacha tushikane, tuomboleze na family, be strong as a nation, as much as we might disagree. And I appreciate to be here. Nafurahia sana kuwa hapa TV47.
Naam, asante sana Wahome. Karibu. Kamonjo.
Asante sana. Chebukati alinifunza a really great lesson in terms of integrity and bravery. Moves that led to changes for all in bravery, yet humane. May we always remember words from those before us. Mcheza kwao hutunzwa. He who dances at home is celebrated. Asante.
Asante. Thank you so much. Karibuni sana kwenye studio za TV47. Hii leo tunaangazia macho mawili ya waandishi, jicho la mwandishi Gathu Wahome na pia Yudia Kamonjo. Mtazamaji, kumbuka unaweza endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Hivi tunamwomboleza Wafula Chebukati. Basi nilikuwa nimewaalika waandishi hawa leo hii tunaangazia kitabu chake Yudia Kamonjo kwa mada Black Coffee Steamy Nights. Kama basi umekisoma kitabu hiki, unaweza kuniandikia ujumbe kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Maoni yako ni ipi kwa uandishi wenyewe na pia kwa mwandishi mwenyewe Yudia Kamonjo. Aidha mtazamaji, tutakuwa tukiangazia kitabu chake Gathu Wahome The Roots. Aliponiambia kwamba ameandika kitabu kwa mada The Roots, basi kilichonijia kwenye akili ni utafsiri wa moja kwa moja, naweza kusema mizizi. Basi nikawa nikijiuliza mizizi ya nini na mizizi ya nani na mizizi kwa nini? Basi Wahome atakuwa akitujuza kwa nini akakiandika kitabu hiki cha The Roots. Nikukumbusha kwamba kwa kawaida huwa tunaangazia vitabu tofauti tofauti, huwa tunaangazia vitabu ambavyo viko chini ya utanzu wa fasihi andishi. Tumeangazia riwaya na pia tumeangazia tamthilia, lakini leo hii ni tofauti kidogo kwa sababu tutakuwa tukiangazia utanzu mwingine wa mashairi, kwa kimombo mnasema poems. Basi Black Coffee and Steamy Night ni mkusanyiko wa mashairi ndani yake. Basi ni mashairi tofauti tofauti ambayo yanadhihirisha maudhui tofauti tofauti ambayo yamekusanywa na mwandishi Yudia Kamonjo. Pia ni sawia katika mkusanyiko wa hadithi, mkusanyiko wa mashairi katika kitabu chake Gathu Wahome. Sasa nianze nayo Wahome, labda utuambie ndani ya The Roots, kwa nini mada The Roots?
Okay, I hope utaniruhusu kutumia lugha zote kidogo.
Naam, cha msingi ni kuzungumza.
Okay. So the roots inaitwa the new roots. New roots inamaanisha it's like a new beginning. Unajua, like mmea kisha like ikimea, it has to penetrate through the soil and the rocks. Yeah. So new roots pia ina denote something kama the nation. Unajua, as a nation tumetoka mbali sana since the time of slavery, tukakuja time ya colonization. Right now tuko ile session ya neo-colonization. Yes. New roots pia tunasema, mi hutumia lugha tatu kuandika. Natumia Kizungu, natumia Kiswahili na bado natumia my mother tongue, which is Kikuyu. Yes. So new roots ina symbolize pia in terms of kaa kuna liberation, even languages inafaa kuwa liberated, yeah? Hata Swahili yenye tunatumia saa hii tunateseka kuongea fluent sababu haijapewa kipaumbele by the whole system, na inaanza from the education system. So tunasema by writing using our own languages, mother tongue, Swahili, tutajaribu kubomoa the element ya hii neocolonization ama colonization yenye ilianza na wenye walikuja na njia zenye walikuja. So kenye tunasema saa hii ni no, haitaendelea saa hii. We have to start a new roots, yeah? So this one starts from you, kutoka ndani as an individual. Kumbuka you have a talent, kuna gift in life, yeah? So for you to be able to run, ukue like make a difference, like if I can take an example kutoka kwako, besides kujitrain, kuna ile pia natural talent yenye inavutia watu, yeah? The voice kiongea. So kila mtu anafaa kuwa na new beginning, yeah? New beginning starts with you. Chebukati amefanya yake, wengine wamekuja walienda, Mekatilili alikuwa, Abushiri Tanzania alikuwa. So new root ama new roots, it's a new beginning for you. Yes.
Naam, tukite mizizi mipya.
Yes.
Labda umezua hoja nzuri kuhusiana na lugha. Kabla sijapata msimamo wako, naomba nipate msimamo wa Kamonjo, kando na masuala mengine ambayo watu walikuwa wanalalamika na kusema ya kwamba Raila Odinga alikosa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya AUC ni kwa sababu ya udiplomasia. Lakini kuna mhadhiri pale katika chuo kikuu cha Nairobi, Profesa Iribe Mwangi, akaandika kwamba sisi tulikuwa na upungufu au disadvantage ya lugha ambayo sisi tunatumia. Kimsingi tunatumia lugha ya Kiswahili na pia lugha ya Kimombo. Labda wewe kama mwanafasihi na pia kama mwandishi, unadhani kwa njia yoyote sisi tuliathirika na ile lugha sisi ambayo tunazungumza?
Nadhani Kiswahili is not widely spoken in the parts that have the majority. Lakini naona Kiswahili bado ni, it's still a strong language. So I don't think, maybe in terms of numbers, but I don't think that's the only reason.
All right.
Maybe it might have been a contributing factor. But I feel like we need to spread the love of Swahili even more. And so it's up to us as writers to make interesting stories. Yeah.
All right.
So kama mimi bado najifunza Kiswahili. So it's a struggle, but if we can also to make sure watoto wetu pia wana learn Kiswahili and love Swahili from a young age, itafanya pia like Swahili ikuwe even more widely spoken, and that will give us maybe a better advantage. Yeah.
Naam, Wahome tu ndio kabla sijaelekeza hilo swali kwa Kamonjo, umesema hiyo kuhusiana na labda mizizi yetu mpya inafaa kuwa ni lugha, inafaa kuwa mojawapo ya mizizi ambayo tunakita kama taifa. Wewe nawe kwa muonekano wako unadhani ya kwamba Raila Odinga alipoteza nafasi hii kwa sababu ya kuwa na upungufu wa lugha anayotumia?
Personally, mi ni supporter. Okay, kuna watu watanipiga sahi ya kusema hivi at this particular time at Gen Z. But part of the new roots, tukisema new roots, of course kuna levels kadhaa. So I don't think language, I think in fact naweza fikiria it's for the reason we should have new roots in terms of language, sababu Ukiangalia Francophone Africa, yeah, Djibouti. So inamaanisha we have still the imperialist, yeah? Pole juu ya kutumia bit lugha kai imperialist ama watu wenye wamekuwa kiexploit Africa.
Hamna.
And part of it imekuwa through the education system. So of course kuna ile exposure, yes, baba alikosa sababu one two, but this is the reason why we should use Swahili, sababu ni makosa sana ati tunaenda kudebate, debating about in French, in English. So unasikia I'm struggling hata kuongea Kiswahili and it's my mother tongue besides the Gikuyu. So we are saying that hii kitu ianze from shule, let ianze from primary school. Angalia jokes, we have jokes, National Assembly using how many languages, official language, English language, yeah? What is, I saw other people, let me not use a strong language, I saw them wakisema ati Swahili inafaa kuwa optional in schools. We have serious jokers running the offices and the system. So New Roots means dismantling kila kitu, hiyo koloni yote tunaitoa, break it apart. One thing, there's an advantage, sababu maadui zetu haizi jua siri zetu. Imagine now African Union, we are using Swahili, so we won't have other people coming to spy on us. Huh? Tunaweza kuwa na siri zetu. And one of the reason they emphasize and insist that we use foreign languages, sababu wanataka kusikiza kenye tunasema. Yeah.
Lakini si pia watalearn hizo languages.
You see now, that's business to us.
They will still learn.
That's business because we can translate. Yeah, Swahili, my mother tongue, I can write. I hear there were discourses about people discussing at you, if I kuandika na mother tongue, just like Ngugi wa Thiong'o, if we can discuss.
Yes.
So we have, kuna ile school of thoughts inasema, okay, since you already have this language, wacha tuendelee nayo sababu inatushikanisha, but remember, even those people wenye tunatumia language yao, Britain, UK, it's like a village compared to Africa. Kakitu akako. Yet walitumia violence, yeah, through colonization na all that, lakini lugha ndio walitumia as a tool, sababu lugha inabeba nini? Inabeba history. Yes, inabeba history. Ikishabeba history, inakwambia, inamaanisha kuna geography. Yes, meaning kuna thought pattern. Yeah, venye tunafikiria, venye unaongea, tone, pitch, kila kitu. So I think Swahili ama indigenous languages zina provide a good opportunity. Sahi tunasema joblessness, yeah? Right now naweza patia mtu hapa a translate my book into Amharic. Yes? That's a job opportunity. Right now we are here sababu uko hapa. You are eloquent na ile lugha yenye unatumia. So I think besides creating jobs, bado ina preserve a lot of things, na pia kuna ile dignity as a human being. Huwezi furahia kuona mzungu ama mlami ama Chinese akiongea Kiswahili. Why can't Swahili and other languages, indigenous languages, become global? Yes. So tukisema New Roots, tuna break system yenye imekuwa ikisema no, this one is better, wachana hii inakaa upuzi. No, huwezi niambia ni upuzi. It's my mother tongue, it's my language, it's my national pride. Yes. So baba na whatever elections went, it's part of the whole dynamics tunafaa kusafisha, starting with the language, huh? So kumaliza hiyo yote, because I feel the whole system like the UN, African Union, Eastern African Community, it's being manipulated. Sababu if you're not funding, you have no say. Francophone, sababu wame inherit common language, wana feel kama wako na something yenye inawa hold pamoja. So Swahili and other languages, I feel kama tunaweza zipatia more resources, yeah, tukue serious. Universities waache jokes, yeah? Waache jokes. Hii huku bunge we have jokers, we have jokers. So I think let's make our indigenous languages something to To be proud of.
Thank you. Asante sana. Tutakuwa tukiangazia maudhui tofauti tofauti. Hayo ni maudhui ya lugha. Kwenye kitabu chako Yudia Kamonjo, labda unaweza tu kutupatia maigizo kidogo ya ushairi ulioko katika ukurasa wa 21 na labda kwa nini mada hii ya shairi hili, mada yenyewe ilikuwa ni My Hottest Poem ama ilikuwa ni Msawa?
Both.
Ah, sawa sawa basi.
Yeah, zote mbili.
Naam.
This piece iliandikwa more than 10 years ago, and it just explores. So basically this book is exploring self-awareness in terms of being all-rounded, physically, mentally, sexually, and spiritually. For me, they go together. So this piece inaongelea about how this person is just okay the way they are, and that's what I really try to promote. Yes, tunaweza kuwa better than we are, but tuko tu sawa venye tuko. African pride, basically.
All right.
Yeah. So this person is just inspiring. The hottest piece nishawaiandika. So this person ako msawa, yani ako tu msawa.
Alright.
Yeah.
Niliona watu wakitajataja pale kwenye mitandao ya kijamii, sijui kama you have the lines off it, labda unaweza kuigiza, utaambiwa kamera ambayo unaitumia alafu utatuelezea zaidi kuhusu shairi lenyewe.
Okay. All right. That one. Okay. That one. Okay. My hottest poem came to me on a cloudy Tuesday afternoon at the brink of noon. Unaware, I had invited what I sought not, and amidst computerized walls surrounded by guys and chicks with yellow ties, pink shirts, and green minis, I was immersed in the silence of speaking words with guts and veins I knew not even existed. Consumed by the wings in his voice, swirling the intensity of his eyes, I began to melt and I spoke. Wewe ni msawa, you are hot, so hot. Wewe ni msawa, ay, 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 ay. Let me end there.
Go enter.
Yes, please.
Alright. Sasa nani ndiye Msawa? Ulikuwa ni wapi na ulijaribu kuzungumzia nini katika shairi hili la Msawa au poem?
Okay, like I said, it's just inspired by someone who is hot, mtu ako tu sawa venye yuko, and is confident in themselves, and isn't hot, hot, like, handsome, beautiful, someone who's in touch with both sides of his persona.
Oh, hot unamaanisha nini? Aha.
So you are a strong alpha, yet have strong feminine qualities. So basically someone who's all-rounded, ako tu sawa, and proudly African. Yes.
Kwa hivyo ni any gender, be it a man, be it a or a woman.
Yes. Yes. Yes.
Alright. Sasa ulipokuwa basi pia ukiandika shairi hili, ulitaka wasomaji wako wachukue nini kutoka kwa shairi lenyewe?
Just to be proud of being African, to be proud of being black, to be proud of venye tu wako. Let me see whether there's... Yeah, so yeah, basically that's it. Someone who's confident, yes, especially mambo ya confidence. It's something that I really try to get people to be confident in themselves and aware, especially self-awareness. Yeah, so that's what I was trying to show. Yeah.
Ay, juzi tulikuwa tukimkumbuka mchango wake Dedan Kimathi, na naona kwamba ni miongoni mwa wale mashujaa ambao umeangazia katika mkusanyiko huu wa mashairi Dedan Kimathi. Labda unaweza kuugani shairi lenyewe hivi ukitueleza na kueleza mtazamaji kwa nini ukamwandikia shairi hili Dedan Kimathi.
Okay, let me first, wacha kwanza ni explain. Dedan Kimathi is a representative of the new roots. It's part of it, sababu ni continuation. Ye ni mzizi.
So kwenye aliachia ndio tunaendeleza, you see. Na tunasema he was not the first. Remember, in Africa we have so many people starting. Kuna Marcus Garvey wamekuja hivyo. We have Malcolm X kani America. We have Lumumba in Congo. We have someone like this our hero from Ethiopia, Menelik, who defeated the Italians. Yeah, the Battle of Adwa. So we have so many people. So Kimathi is just a continuation. Yeah, it's just a continuation of the fight, the struggle. So the reason niliamua ku first, there are so many heroes I've written about. Kuna Mbaruk, he's from Mombasa. Kuna Mekatilili, we have Koitalel. In short, Kenya nimekuwa nikifanya, I have been creating a narrative. Sababu we don't want a situation like I saw, there was this unfortunate time, I think we had, was it Mashujaa Day?
No.
Yes. And kuna watu wengi walitajwa hiyo time, yeah? And most people are not familiar, especially the new generation, yeah? So what we are saying is that can we just take what already exists, the ideologies, yeah? Alafu we convert that into something that can be taught. What I've done, ukiangalia New Roots and all my works and collection, kando zongea Kimathi, bado namfuatilia. I'm looking for him as an artist. He was a poet. Bado alikuwa mwalimu, yeah? So, and the role he played to free Kenya, yeah? Yenye bado Chebukati saa hii on a different level, yes? So unaona pia Chebukati alikuwa anafanya kazi na alikuwa anafanya sababu kulikuwa na foundation. And Kimathi is not the only foundation. He's just like, yeye ana represent the great people wenye wamekuwa kidefend. I'm so passionate about Africa. That's the reason naongea hivi. I believe ideology ya Pan-Africanism inafaa kuwa implemented, and it can only be implemented kama kuna lugha. That's the reason I use Kimathi. Anaingilia wapi hapa? Anaingilia ni hero in that sector. Kila mtu anafaa kuwa hero area yake. Like your talent, yeah? Your talent, the one you have, cultivate that. Yes? Take the opportunity. Sababu, who knows? So yeye hiyo time alitake opportunity with the talent, the small few things he had. Then pia if you look at the poem, pia imeangazia a lot of the people who participated, the eight armies, all those. In fact, I have also done, that was part of the documentary I've done. Pengine wengi wameshaiona. Inaitwa Dedan Kimathi, The Real Story. Kenda pale Ngamia Fujo utanipata hapo, ama Gathu Wahome kwa mitandao. I have also done something else close related to that. Na hizo zote ni siasa, na Kimathi ndio ameni-inspire. Alafu pia other heroes. So what part am I playing today as a Kenyan? The same way he did. We are all trying to build something. We have to build a nation. We are over 45. Tuko wengi. Yeah. So ni lazima tung'ang'ane. Na huyo sasa anastand ka one of the people mwenye naona ana inspire. What he did, what he represented, his ideology, sio ndo nafikiria. Hiyo sana sana ndio nafuata. Yes, and that's the reason I believe kila mtu anafaa kumjua. The same way Koitalel, the same way, because we have to have Jaramogi, we have a lot of people, Lumumba. We have so many people.
And when you say the younger people who were mentioned who are not known, are you saying that they are not contributing as much as the ones that we know from a long time ago? What are you saying?
Tunasema Gen Z wame draw from it, yeah? They are drawing from the source, the original root yenye ilikuwa ina exist. Kama umeshaangalia mmea, unapata kuna part, the cover inakauka, mataimu inakauka, inaanguka. The same way for a plant, root ikimea inaweza kauka, but inside of it kaa iko imekufa kabisa, ikipata maji inaendelea ku from where the other one stopped. So
Lakini bado tunataka kujua jina ya the new people who are also doing such amazing things.
the new uko hapa starting with
Yes.
Na hata nilikuwa nielekeza hilo swali Kamonjo amewahi.
yes.
Unaposema ya kwamba kuna utambulisho mwingi wa watu waliokuwa hapo awali, lakini now it's time pia tutambue juhudi za watu wadogo.
Yes.
Labda Hivi basi tunafaa kutumia vigezo vya aina gani? At what point do we get to know that Kamonjo is contributing so well, just like Mekatilili did, Wahome is contributing equally well, just like Dedan Kimathi did? Ndio tuache kuwa na hizo hisia kwamba kuna wengine wanatambulika kushinda wengine.
Oh no, hapa ndio inaanza. Nikianza nilisema it starts with you. Yeah. You know, we can only know what you are doing na kenye tunaona the fruits, yeah, matunda. In that area, whatever small you are doing, ni kitu gani tunaweza sema you as a person, ni kitu gani unaweza sema I'm proud about you as an individual. So you have to dance at home before you dance abroad. Yeah? Dance yard. Yeah? You start with you. So jirani yako anakujua aje? Tunaanza hapo. Responsibility shifts to you.
And are we celebrating our own?
Yes. The reason tuko hapa sababu we are drawing inspiration from the old.
You feel,
So it's just a continuation. Now, it's a good example with me. I was inspired, nikatoa kitu. Wewe, someone inspired you in your life. Anaweza kuwa si famous, but someone, hata kama ni mwalimu, triggered you. You worked on yourself, now you're here.
And she's promoting new people as well.
Safi kabisa. Naam, asante. Sasa tumebasalia na dakika chache, naomba utupatie labda hata kama si hilo shairi la Dedan Kimathi, basi unaweza tupatia maigizo mengine
Naweza piga free flow kidogo tu.
kwa dakika moja.
Okay. Murungu nenie ngodie, Murungu nenie ngodie, Murungu nenie ngodie, Murungu nenie. To save the nation we have come. To save the nation we stand strong. Murungu nenie ngodie, Murungu nenie. Koitalel, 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 Mekatilili, Kimathi, Wanje. Murungu nenie ngodie, Murungu nenie ngodie. Anyway, hapo tuacha nifikishe hapo.
Alright. Yeah, so you're using your own dialect. What does that mean?
Murungu is just God. Yes. Nini ngodie, ni mimi nitaenda. So to do what? To save the nation. Yes.
Alright, amazing. Tumesalia na tunaingia kwenye dakika zetu za lala salama. Kamonjo, kuna shairi jingine ambalo lilinivutia zaidi, ukurasa wa 70, endapo mtazamaji una kitabu hiki na unatufuatilia moja kwa moja, We See You Sisters, labda unaweza kutuelezea shairi lenyewe lilikuwa linasema nini? Hivi unajitayarisha, labda niwasomee ubeti mmoja. We see you every day mama, juggling nanny jobs, hardcore chores or chores, according to your teacher, and all kinds of biasharas to put all of us through school alone, 'cause he walked out on you, walked out on all of us, and you refused to be inherited or to remarry or be number two, talking in monologues and sprinkling paradoxes you thought we'd never understand, but we did, Mama, and we salute you, 'cause you did it for us. Sasa ukiwazia hili, tumekuwa na tukio hapo juzi, juzi ya juzi ambapo tulikuwa na mazishi kaunti ya Nyandarua. Hii ni baada ya mama kuua watoto wake watatu na kisha baadaye kujiua kwa sababu alizoziandika kwenye suicidal note, alisema ni kwa sababu za infidelity. Kisha nikaona hili shairi lako na and it got me so emotional kwa sababu tunao wanawake wengi kwenye hizi ndoa. Pia we have so many single mothers ambao wametelekezwa na baba ya watoto wao. Unaona, huyu ni mwanamke ambaye alishindwa kabisa kuvumilia, akaamua kuwaua watoto wake na kisha akajitoa uhai. Kwa nini shairi hili, Kamonjo?
I guess observing, such instances as well. But I guess each paragraph yenye nimefanya, nimetafuta the stories happening around us. There's something happening to this woman, something happening to this woman that's making her, maybe they think, we think that hatuwaoni, lakini tunajua. But at the end of it, I still bring in the fact that even our brothers are involved. Like we should all be involved in taking care of each other, in taking care of our families, in taking care of. So kuna mahali nasema, we see you brothers, Those concerned with the success of our African sisters. So meaning it's not just the women, right? It's all of us who need to take care of each other. Unaona sasa kama huyo mama unasema if she had some kind of support, she'd have gotten over it or healed from it, or just have support for each other, just take care of each other, which I feel like maybe we don't have these days. So at least we can help each other as sisters, as brothers, as even our men.
Naam.
Yeah.
Hivi tukifunga Wahome, kumekuwa na hili lalamishi bado halijathibitishwa kupitia utafiti, lakini ni mama na mama hususan watoto kutoka Mount Kenya, ya kwamba jina lao la mwisho ni lile la mama. Sijui kama unaona kwamba mtu ameitwa Moses Wangui, labda wewe unaitwa Gathu Wangui, mwingine anaitwa Mark Njeri.
Muthoni.
Kwa nini kuna matukio kama haya?
Okay, sasa this is part of the New Roots. Ukiangalia hizo majina, it's connected to a history during the emergency, the war for independence between 1952 and 1963, where women, kila mtu, either if you're not in the forest, uko concentration camp. If you're not in the concentration camp, uko concentration village. So what happened? Women walifosiwa kusurvive. Yes. So what happened? They became so independent to the extent that hawakuwa wanahitaji males. When the males were coming from the forest in the detention camps, wakikuja pale walipata hewa, mother huko amechangamka, walizoea vita imekuwa, so you had to sustain yourself. So what happened? Ile independence, it's psychology, unajua, it's called, it's like inherited, transmitted trauma. Yes? Ika ukiwa mtoto ukiwa traumatized, pia it will affect you when you are grown. The same happened because it happened over a period of about 10 years. So by the time hiyo kitu yote ilikuwa inafanyika, the women were so toughened by the situations, wamekuwa hardened to the extent that wanaume akikuja hivi, the person is so masculine, anaona I don't need you, I survived during the war for 10 years.
Tayari. Naam.
That's the reason. So mpaka saa hii hiyo trauma still exists with us, wamama wetu pia as a whole society, kukaa kwa concentration villages, concentration camps. Sasa hiyo imekuwa ni trauma which we have inherited as a people, me being one person from those regions. So pia tunaweza sema, tukisema New Roots, tunasema can we just try to go back and see where the rain started beating us?
Beating us. Tosha. Asante sana. Ni huo ndio utakuwa mwisho. Asanteni sana kwa kutenga muda na kuja kuwa nami. Taarifa za kumpoteza mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, bila shaka umefinya muda wetu, lakini ni mazungumzo ambayo ningependa sana kuendeleza nanyi. Nimekuwa naye Gathu, niwe radhi mtazamaji, Gathu Wahome ambaye ni mwandishi wa mkusanyiko wa mashairi wa kitabu cha The Roots. Aidha mtazamaji, nimekuwa naye Yudia Kamonjo, naye ni mwandishi wa mkusanyiko wa mashairi ya Black Coffee and Steamy Nights. Thank you so much. Mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Hata sitaki kusema kwamba ni mwisho wa kipindi hiki, nasema tu tuchukue mapumziko, lakini tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi hususan kuhusu kupoteza vile taifa la Kenya, niwe radhi, limempoteza aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Jina langu ni Ruga Ival, kwa heri ya kuonana.